Jambo wandugu wapenzi, Yoane 1:47 inasema, Yesu aliona Nathanieli anakuja kwake, akasema juu yake, tazama Mwisraeli kweli, hana hila ndani yake. Haishangazi kwamba Yesu alimjua Nathanieli mbele ya kukutana naye. Bwana anajua yote, anajua vitu vyote, maneno yote na watu wote. Anatujua vizuri zaidi kuliko tunavyojijua wenyewe. Hata nywele za kichwa chetu zinahesabiwa zote. Alijua kwamba Nathanieli alikuwa Mwisraeli kweli. Maana yake ni kusema alikuwa mwenye kufuata kusudi kwa Mungu kwa maisha yake. Na hana hila ndani yake ni kusema hakuwa mudanganyifu. Kumbuka mtu mmoja kwa Agano la Kale aliyekuwa na majina mawili, Yakobo. Yakobo alikuwa mwenye kufanya biashara na watu, alifuata maisha kwa hila, hata alishindana na Mungu. Halafu Mungu aligeuza jina lake Yakobo, maana yake hila, kuwa Israeli, maana yake mkubwa kwa Mungu. Sasa mawazo. Bwana alisema juu ya Nathanieli, alikuwa Mwisraeli kweli bila Yakobo ndani yake. Sisi zote tuna Yakobo mwili ndani yetu, lakini tunaweza kuchagua kufuata mwili au roho, njia ya hila au haki. Mungu asaidie sisi kufuata yeye na mioyo yetu. Amina.